Halmashauri ya Tarime. Siku zote mmekuwa wabunifu, mnabuni miradi na mnaisimamia vizuri. Niwapongeze sana kwa hilo, na nitoe rai basi kwa halmashauri nyingine katika mkoa wa Mara kujaribu kuiga yale mazuri ambayo wenzetu wa Tarime wanayafanya, na pia ni washauri muendelee kushirikisha wananchi mnapoibua miradi kama hii, nguvu iwe ya pamoja, na ile miradi mingine basi mikubwa ambayo serikali kuu inatuletea fedha na yenyewe muiendeleze vizuri na muisimamie vizuri. Serikali yetu sikivu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, malengo yake ni kuondoa kero kwa wananchi. Kero hizo iwe ni shida au changamoto za matibabu, maeneo ya elimu, upatikanaji wa maji safi na salama, miundombinu ya usafiri. Kote katika maeneo hayo serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba mambo yanabadilika, tunapiga hatua, tunakwenda vizuri. Na ni ilani pia ya Chama cha Mapinduzi kwamba mambo hayo yaboreshwe kufikia katika viwango fulani. Ilani imeweka wazi kabisa hilo. Basi niwashukuru wenzangu wa halmashauri ya Tarime kwa sababu mmekuwa mkitembea mipango hiyo. Wazungu wanasema you have been walking the talk. Hongereni sana kwa hilo.
Nimefurahi sana kwa sababu wanachama wangu na wananchi walikuwa wanapata shida sana kwenda Musoma wilaya, lakini kwa kuwa mmetufikiria ni jambo jema sana. Kwa hiyo nimewashukuru sana.
Sana mkubwa sana, maana ilikuwa ni changamoto sana sababu unapopata mgonjwa usiku kwenda kupita paka hospitali ni mbali muda mrefu, na utakuta wakati mwingine labda hali ya mvua mvua hizi au na mzazi, ilikuwa changamoto sana. Tunashukuru sana hospitali hii itatusaidia sana hasa kwa wazazi na wagonjwa ghafla, malaria ghafla ghafla usiku, tutapata huduma ya karibu.
Serikali ikamalizia na zenyewe tumezifungua mwaka huu.
Okay. Okay. Na kwenye bajeti ijayo mmeapportion pia budget kwa ajili ya miradi kama hii?
Ndio bajeti ya ijayo ambayo ndani tunajenga kituo cha afya kimoja na zahanati moja.
Okay.
Yaani tunashukuru sana. Tunashukuru sana kupata nani zahanati. Ndio maana huwa tunawajibika kuonekana kwenye eneo hili.
Safi.
Mwenyekiti wa mtaa jirani pia.
Nikushukuru mkuu wa mkoa kwa ujio wako, lakini nishukuru serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu na nishukuru halmashauri kwa namna ambavyo imeweza kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yetu ya Ronsoti. Kwa kweli mimi nishukuru sana serikali, sina swali wala sina jambo lingine, lakini zaidi tu ni kuishukuru serikali, lakini pia nishukuru sana serikali ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu ndiye anayetuwezesha angalau tunaweza kupata hizi fedha kwa utaratibu ambao unaonekana wa mapato ya ndani. Lakini nikushukuru sana wewe mkuu wa mkoa, kwa kweli nikushukuru kwa ujio wako, na tuliwataarifu wananchi wote kwenye eneo letu kwamba unakuja, lakini kwa sababu ratiba ni asubuhi, ndio maana unaona ni wachache ambao tupo. Lakini mimi kama mwakilishi wao nitoe shukurani sana, lakini pia nishukuru sana halmashauri yetu, shukuru sana mkurugenzi kwa usimamizi, hata kwa hatua alizochukua za kumwondoa fundi aliyokuwepo, kwa sababu fundi na yeye kwa kweli alikuwa anasababisha mradi wetu hauendi kwa wakati. Kwa hiyo niwashukuru sana, nishukuru sana, sina zaidi ya kusema, lakini Mungu awabariki sana, asanteni sana.